Tu muda, twende huko. Usiku utatoka, mtaenda huko, mtakutana na kampani za walevi, mabinti mtaambiwa bwana, huko unapoteza muda, usikubali, usisome, njoo huku. Utaacha kilichokuleta, utaishia, utapewa ujauzito, ukishapewa ujauzito unaachwa. Hakuna hapo sasa umekuja chuoni, hujapata ufundi, hujapata mume, sana sana unaamulia mimba, unaamulia ukimwi, unaamulia homa ya ini, na hakuna ambacho umekipata cha nini? Cha maana. Unanielewa watoto? Kwa sababu kwenye swala la ukitoka kwenye ukiingia kwenye mahusiano, hasara ya mahusiano ni kwamba unakwenda, unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mtu akakudanganya. Kumbe tayari yule ni mgonjwa, kumbe tayari yule ni mwathirika. Sasa mimi nikiwa ni mwathirika, nina ukimwi, tukikutana na wewe si nitakupa ukimwi? Kwa hiyo utapata vitu viwili. Kwa hiyo utapata zawadi nzuri mbili, special gift, sawa? Nakupa ukimwi, sawa? Alafu nakupa na mimba, alafu sikuoi. Unaona? Kwa hiyo umeacha kusoma, umeacha chuo, alafu umekutana na special gift ngapi? Sasa je, ndo lengo lako hilo? Kesho umetoka umeenda kwenu huko, kama ndo sijui ni hapa hapa Kahama au ni nje na Kahama. Ni binti una ukimwi, ni binti una mimba, ni binti tayari chuoni haupo, aliyokupa mimba amekukataa. Hapo sasa kuna ufundi tena, kuna maisha tena, kuna kufanikiwa tena mbeleni. Sasa hatutaki twende huko. Sijui mnanielewa vizuri? Maana yangu ni kwamba umekuja kusoma, soma. Umekuja kusoma, soma. Ni vitu tu vya mpito. Sijajua ni muda gani, kama ni mwaka mmoja, kama ni miaka miwili, kama ni miaka mitatu, vumilia, ufundi. Sawa? Na sisi tulipita huko. Tulikutana chuoni tukiwa wadogo hivi. Tukaambiwa bwana, ukitaka uwe polisi, fuata sheria hizi. Siku moja nao utakuwa polisi. Kwa hiyo mimi nachukulia kwamba hapa nyie wote mnataka kuwa mapolisi. Sawa? Sasa ili siku moja wote kuwa mapolisi, fuateni taratibu za jua. Ukishajua sasa utakuja kuwa na jeuri ya kula ule utaalamu wako. Sawa? Ule utaalamu wako ndo utakupa maisha. Ule utaalamu wako ndo utakupa jina. Na ule utaalamu wako ndo siku moja utakufanya na utakuwa na familia yako na maisha yako. Sio kadhani sasa ule utundu wako, si ukorofi wako, jeuri zako zitakupa maisha. Hakuna mtu anayefanikiwa kwa sababu ya ukorofi. Hakuna. Sawa? Na ndio maana polisi tupo. Polisi tupo kwa sababu ya wale watu wachache ambao hawataki kufuata sheria. Zile sheria ndogo ndogo za umu, zile sheria za nchi, zile sheria ndogo ndogo za mitaa, wale wachache ambao hawataki kuzifuata zile. Ndio maana sasa sisi tunakuwa. Na kibaya zaidi sasa sheria haisemi kwamba sasa huyu ana miaka chini ya 13 asikamatwe, utakamatwa. Alafu kuna namna ambavyo utakuwa treated. Sawa? Lakini utakamatwa na gerezani utaenda na utakaa. Unanielewa nini? Mnanielewa? Sasa mkaanza kusema sasa mwalimu, mbona mkuu katuletea tena polisi aje atutishe? Mimi sijaje kuwatisha. Mimi najaribu kuwaelekeza, najaribu kuwajenga. Muone kwamba kila kitu kinawezekana. Sawa? Mlipofika hapa si mlipewa mlisomewa sheria za chuo. Sasa zile ndo sheria za kufuata. Zile ndo sheria za umu. Ukizifuata zile, kama ni mwaka mmoja utakaa mwaka wako mmoja utamaliza, utagraduate, utakuwa certified, utapewa cheti chako, siku moja na wewe utakuwa ni fundi. Sasa huko specifically ni wa kategori gani? Mwisho wa siku utakuwa certified na kile. Na ndo ambacho tunakitaka kwenu. Sawa? Ambao ndo ndoto mama anasema bwana, binti yangu sasa hivi ni fundi umeme. Wewe mbona ukitaka wiring muite. Namba yake hapa, ukienda pale unamfanyia mtu anasema bwana, mtoto ni fundi. Tayari unaanza kutengeneza jina, utafungua ofisi yako, utaanza kufanya kazi, maisha yataendelea. Lakini tutasikitika sana kianza mambo ya makundi, kianza migogoro, kianza vurugu, sawa, haviwezi kuwasaidia. Ndio ukiona rafiki unapokaa naye ukiona mwelekeo wake ni wa hivi, sawa, muache. Unanielewa? Yaani ukiona mtu nikikaa naye mbona huyu simsomi, achana naye. Kwa sababu kwenye swala la urafiki nalo unaweza una akili ya kawaida ya kujiongeza, si ndio? Unaweza ukakaa naye ukimsikiliza unaona mshikaji mimi simsomi, pita hivi. Tafuta ambaye unamwona ana mwelekeo, na ndio namna ya kutoboa. Hata kwenye maisha tunajifunza kwa watu waliofanikiwa. Umeelewa? Ukitaka ufanikiwe maisha, Jifunze kwa watu waliofanikiwa. Na nyie, hata nyie ukitaka kufanikiwa hapa, angalia mbona fulani anafanya vizuri, anapata A, kwa nini mimi sipati? Sasa wewe cheza na yule na wewe utatoboa. Lakini sasa mwenzako eti ndo wa mwisho kwenye mabaya yote ya chuo ndo yeye, hapo ndo best yako. Unategemea kuna kitu hapo? Kuna kitu hapo? Yaani kila siku adhabu. Kila siku ameitwa si kwenye nini? Kila siku ukiangalia matokeo pale kwenye notice board mko 60 yeye 58. Sasa wewe urafiki atakusaidia? Eh? Hawezi kukusaidia. Na ukiwa naye yule lazima tu utapotea. Lakini ukiwa na wa kwanza, wa pili, mpaka wa tano, wale wa 10 wale, unaona hii sasa atakwambia bwana, rafiki yangu hapo unakosea hapa. Twende hapa. Tusipite hapa. Sawa? Mwisho wa siku utajikuta unamaliza chuo, unafanikiwa na unakuwa na wewe na maisha yako, sawa? Na nielewa nyinyi watoto vizuri. Yaani mimi naongea kama polisi lakini naongea kama mzazi kwa sababu na mimi na watoto nakaa nao na wananielewa. Sawa? Na naambia na wasali pia kwa sababu vitu vingine unapiga magoti unaongea na Mungu naye anakupa na nini? Naye anakubariki pia. Kwa mtoto akikusikiliza vizuri, akafanyia kazi yale unayomwambia, mwisho wa siku anafanikiwa. Kwa hiyo na nyinyi hata kama ni siku za Jumapili mna nafasi ya kusali, mnasali pia. Sawa? Unapokuwa unasoma hapo unasali pia, Mungu naye ananyosha nini? Ananyosha mkono wake anakubariki. Kwa mambo mengine anaenda vizuri. Unaelewa? Lakini ukijifanya wewe ndo mjuaji, wewe ndo hutaki kusikiliza, wewe ndo hutaki kuelekezwa na umekuja hapa kufundishwa na walimu, unawadharau walimu, ndugu wangu, sio mwanangu, utafanikiwa. Sawa? Uta nini? Kwa sababu hapa kuna sisi tumeshakaa chuoni tunajua hapa kuna vichwa hivi vichwa viko tofauti. Yaani kuna mtu mwingine hapa anaona kichwa huyu hamna. Sasa hamna, umekuja kufanya nini? Si usije hapa. Huyu si mwalimu hawezi. Wewe kama unaweza usije hapa. Sawa? Mnakaa wawili watatu unaanza kutaka kuweka mgomo, hataki hamumtaki mwalimu. Sasa nyinyi hamtaki mwalimu, nendeni mkafundishe kwenu huko na baba zenu. Kama baba yako angekuwa mwalimu wa chuo, si angekaa huko angekufundishia, mbona amekuleta hapa? Kwa mzazi kukuleta hapa na maana kwamba hapa utakuja kupata nini? Utakuja kupata kitu. Kwa hiyo wasikilizeni walimu na muwaheshimu, na mkiwaheshimu watawapenda pia, kwa sababu hata walimu hawa wanapenda watoto wazuri. Kwa hiyo utakuta fulani anakuwa rafiki sana mwalimu, na ukiangalia hata matokeo yake ni mazuri. Sawa? Sasa hizo ndio mbinu za kimedani, igeni hizo. Sawa nyinyi watoto? Yaani mkisimamia machache ambayo mimi nimeyasema, kesho na kesho kutwa nitapita sehemu nitaambia kwani zamani njoo bwana, nakuja. Kwani bwana mimi fulani, naomba tuongee niko chuo kule. Ah, okay. Niko hapa hapa. Tunaanza na urafiki, nakuwa mteja wako, maisha yanaendelea na mimi nakutangaza kule bwana, ukitaka fundi huyu dogo bwana, fundi mzuri. Naanza na mimi kukutangaza. Sawa? Lakini vyote vinafanyaje? Vyote vinawezekana. Sawa? Vyote vinafanyaje? Swala ni nia na kuamua. Unaelewa? Sawa, ni nia na kuamua. Wote waliofanikiwa wamejifunza na wakaweza. Kwa hiyo na nyinyi jifunzeni, mtaweza. Sawa? Ambacho sisi hatutaki tu, hatutaki mambo mabaya. Hatutaki sisi mkuu atupigie simu hapa, atuambie bwana hapana, hebu njooni hapa haraka bwana. Tunakuja hapa tunasema unaona huyu na huyu amekuja hapa. Huyu na huyu amefanyaje? Huyu na huyu si huyu. Huyu kaiba kitu cha huyu, huyu si, hatutaki sisi hivyo vitu. Sawa? Hatutaki hivyo vitu. Yaani hatutaki mambo yenu huku wanachuo awe mshtakiwa. Hicho kitu hatutaki na kitatusikitisha sana. Kwa sababu tunajua polisi ni wakorofi. Polisi wanagonga, ukiletwa kule ukitoka utakuja kuwahadisia watu. Na sababu za kuhadisia utaogopa watakutania, utabaki tu kimya, lakini rohoni mziki unaujua. Kwamba sasa hatutaki twende kule. Sawa? Hatutaki twende kule kwa sababu mkienda kule sio pazuri. Sisi kule tupo na watu walioshindikana. Kule sisi tunacheza na wale ambao wamepinda. Sasa nyinyi bado hamjapinda. Sioni mimi hapo kama una sura ambayo imekaa kiuhalifu, sioni. Sawa? Mmenielewa vizuri? Mnaniahidi nini? Kuna mafundi kweli hapa? Mbona unaogopa? Kama unaogopa hujiamini, inakuwaje? Nasema kuna mafundi hapa. Tuna wataalamu. Tunataka tuwe na wataalamu. Madereva, sisi unajua mabasi madereva wanaendesha. Kwa hiyo binti endesha, jifunze gari. Kwa na leseni yako tunakuona uko kwenye first unapiga mashine pale.
Kama Dar. Unaendesha gari. Afande, afande za siku bwana. Mimi unanikumbuka afande siku ile? Ah, safi. Wapi da? Utaniletea bwana, kuna vitu nitakwambia uniletee, unaniletea. Sawa? Kwa vyote vinawezekana, sawa? Yaani haya ndio nasema machache au ukipita humo, sawa? Unafanikiwa. Lakini ukijifanya umekuja hapa sasa kutengeneza magenge ya wauni, ile sio genge la wauni. Sawa? Yaani hapa sio chuo cha wauni na hili sio genge la wavuta bangi. Hapa ni sehemu ambapo tunawapika watu, tunapika wataalamu, sawa? Sasa kama tunapika wataalamu, tuheshimu sasa maelekezo ya hapa. Sawa? Tuwasikilize hawa. Sababu hao ndio wenye vichwa vyao ndio vina vitu vya kuwapa. Sasa watumieni wawape na pokeeni wanavyowapa. Lakini msipowasikiliza hawa, ni bora sasa usiwepo hapa. Sawa? Ni bora usifanyaje? Teseka kwa muda mfupi. Najua maisha ya chuoni hawezi kuwa maisha ya starehe kama ya nyumbani. Sawa? Shida kidogo zipo, magumu kidogo yapo, lakini ni kipindi fulani cha mpito. Sawa? Tena uzuri nyewe chuo chenu ndio kama hivi mnaamka hivi saa 1:30. Hivi tuliopita kwenye vyuo vile vya kijeshi tunaamka saa 9, saa 8. Kwa hiyo saa 8 kule pamesha kucha. Lakini unakomaa. Kwa kila siku saa 8 pamekucha. Sawa? Mnaingia sasa, mnaanza mchaka mchaka, mnafanya hivi, mnafanya hivi. Saa 12 sisi tayari tumeshaingia madarasani. Lakini kwa sababu nia ni kujifunza, unajifunza, unaweza. Sasa maana kabisa kibosi, tunakuja hapa naona ndio wengine wanaingia. Alafu unashindwaje sasa? Yaani unaamka saa 12:30, unaoga, una foleni hapa. Saa 2 unaanza masomo. Kwa nini ushinde? Hamwezi kushindwa, sawa? Umenielewa? Vizuri. Unaniahidi kwamba sitapigiwa simu na mkuu. Eh? Nikipigiwa na tuongee kabisa, tupeane ahadi. Nikipigiwa simu bana, hapa kuna mtu kayakoroga hapa. Tunamfanyaje? Ah, viboko hamna, viboko tena. Sisi hatupigi viboko. Viboko wanapigwa watoto wa shule za msingi. Nyinyi sasa hivi si mko chuoni? Unajua chuo ni stage nyingine. Nyinyi watoto wa shule za msingi ndo wanapigwa viboko. Lakini nyinyi sasa hizi ni wakubwa. Sawa? Na ndio maana naongea na nyinyi kikubwa. Najua kesho na kesho kutwa unakuwa na wewe na maisha yako. Sawa? Kesho na kesho kutwa unaishi kwako. Sawa? Utakuwa unaenda kwa wazazi tu, lakini uko na wewe kwako. Kwa hiyo ni mkubwa. Kwa hizi ninazo hapa na hapa za kuwasaidia, kwa maana kwamba kesho na kesho kutwa tutakutana mtaani huko. Sawa? Umenielewa vizuri, sawa? Mkuu, naomba